Timely prosecution of all those involved in corruption without regard to their social, economic, ethnic, political status or connection or any other consideration whatsoever. This is the minimum that is expected of us in fulfillment of our constitutional mandate, and Kenyans deserve no less. The story of our nation's sovereignty cannot be fully told without mentioning the fundamental character of our territorial integrity, economic prosperity, political democracy, the rule of law, and the integrity of our social fabric.
Cannot be fully
Our national security apparatus have remained a strong shield against terrorism, crime, and insecurity. As we continue to invest resources into the security sector, we continue to expect continuous improvement in its overall capacity to keep our nation's boundaries inviolable, our people's lives and property safe and secure. I cannot forget the public service. Every member of our civil service has been entrusted with a rare opportunity to make their unique contribution to national transformation. As such, they are at a most advantageous position to demonstrate our national values and principles of governance for the benefit of all Kenyans. Today, I appreciate you for being loyal servants, dependable professionals, and true patriots, and urge you to do more as our people's partners in the transformation of Kenya. Much has been given to you by the people of Kenya, and therefore much more is expected of you. On behalf of the people, I shall hold you to the highest standards of efficiency, effectiveness, transparency, and accountability in serving our nation. Ladies and gentlemen, infrastructure development is a critical enabler for transformation of agriculture, delivery of health, job creation, and overall economic growth. As a result, our investment in road and rail network, electricity generation and connection, and water harvesting, storage and reticulation continue to be a critical component of our development strategy. A comprehensive multi-year plan is progressively being implemented to support the overall socio-economic development of the country. Our world, ladies and gentlemen, our world and the good in it belongs to those who are not shy to embrace globalization. Kenyans have shown time and again that we are not afraid of the world beyond our borders. We venture abroad fearlessly and warmly welcome our visitors from near and far. This is not by accident. The scientific history account of early humanity is told by various archaeological sites in our country. In short, we are the first home of all humanity, and we joyfully embrace our ancestral task of welcoming humanity home. That Kenya is the home of humanity is a scientific fact that fills us with pride and underscores our rich heritage. It is with great pleasure, as president of this extraordinary country, to make a historic announcement of the decision of the government of Kenya. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. To echo the call of the Turkana people to the world, Tobong'u Lore, a simple message to humanity, welcome Home. This is why the government of Kenya has abolished the requirement of visas for all visitors. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya. Ladies and gentlemen, I have set out an account clearly showing that although much remains to be done to bring economic progress up to the level of our political maturity and to transform our economy to the ranks of our historical peers globally, we nevertheless have real cause to celebrate the contributions made by each one of us to the collective national endeavor in keeping with the aspirations of the brave and indomitable patriots who set us on this path to national glory. We must now go forth with greater resolve, inspired by the heroic achievements of those who came before us, affirmed by the confidence that our work matters for increasing our heritage and glory, encouraged by the progress we are making, and determined to accomplish our generation's solemn obligation to make this nation a true jamhuri of people, free, prosperous, secure, and democratic. Ladies and gentlemen, I conclude by thanking all Kenyans, Wakenya wote walioshiriki pamoja na sisi kuhakikisha ya kwamba muda mgumu ambao tumekuwa nayo, sote tumeungana, tumeshirikiana na kila mtu amefanya sehemu yake kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Pia vile nimetangaza hapa, wale wazee, wale watu wanaoishi na ulemavu na pia wale watoto wetu ambao ni orphans, tumesema ya kwamba wamekuwa wakihangaika siku nyingi kwenda kutafuta pesa ya cash transfer. Sasa tumebadilisha sera na pesa zao za cash transfer itapatikana katika kijiji yao. Hawatasafiri tena ama kuhangaika kusafiri safari mrefu kutafuta stipends zao. Vile vile tumekubaliana ya kwamba kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya italipia wale hawana uwezo ili wawe na bima ya afya ya NHIF so that kila Mkenya awe na bima ya afya. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba funding model mpya ama mpango wetu mpya wa kulipa pesa ya bima ya afya sasa itawawezesha wale wamekuwa wakilipa shilingi 500, pia tutawapunguzia ije shilingi 300, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya na hakuna Mkenya tena, vile nimesema hapa, hakuna Mkenya tena akiwa na ugonjwa wa saratani ama kansa ama diabetes ambaye atauza mali yake ili aweze kulipia gharama ya hospitali, kwa sababu sasa tuko na hazina maalum ambayo itashughulikia Wakenya wote ambao wako na magonjwa ambayo ni chronic kama vile kansa ama saratani. Kwa hivyo mimi nawatakia heri. I take this very early opportunity to wish every Kenyan and all our friends near and far a Merry Christmas and a prosperous 2024. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Mungu awabariki sana. Thank you.
Kwa heshima naomba sote tusimame kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka
Niombe tuweze kutulia. Mwenzangu Mike Gitone atupe itifaki ya kufumukana mahali hapa. Kwako Gitone.
Asante. Nitaomba sote viongozi tafadhali tutulie kwenye jukwaa ili tuweze kuelekezwa kwenye itifaki ya kuondoka. Niombe kwa heshima nafasi hii, nitaomba tumpe nafasi Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na Mama Taifa, wakisindikishwa na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Francis Ogolla, kuweza kushuka kwenye. Nitaomba baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi apishwe ili aweze kufika kule Ikulu kuwakaribisha wageni wetu. Baada ya msafara wa Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Waziri Mkuu wa Mawaziri, awe karibu ili kuweza kufika kuwakaribisha. Nirudie tena wale wengine, msafara wa magari yetu utapita hapa mbele. Kwa hivyo wale wanaohusika na itifaki tushughulikie viongozi wetu. Nafasi hii Mheshimiwa Daktari William Ruto nitampa nafasi ya kuondoka. After His Excellency the President, I will invite the President of the Democratic Republic of Ethiopia will follow. So nafasi hii tutampa nafasi Mheshimiwa Daktari William Ruto kuondoka na mama.
Chukua, chukua, baki, baki, baki hapo.
Anaondoka sasa Mheshimiwa Rais, Mama Taifa. Asante.
Haya, endelea, endelea na hiyo ya rais kwanza atoke, alafu utaniambia.
Mkuu wa mawaziri tafadhali, Mheshimiwa Musalia Mudavadi vile vile aweze kuondoka ili kuweza kwenda Ikulu kuwakaribisha. Mheshimiwa Zewde, Rais wa Shirikisho la Demokrasia ya Jamhuri ya Ethiopia, msafara wake vile vile uwe karibu. Msafara wa Mheshimiwa Zewde Chekwa, Rais wa Shirikisho la Kidemokrasia ya Jamhuri ya Ethiopia, msafara wake ukaribie.
Thengiũ mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa
Becoming a USRN is, I'll be honest with you, it's a challenging process, but through Avant they made it easier. It's a challenging if we don't have maybe an agency that knows what we are doing, then